Bigi, niseme hongera kwa kushinda, lakini nikupe pole kwa kukosa kile ambacho ulikuwa ukitarajia, nikiwa na maana ya kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika.
Ni kweli tumeshinda, lakini sio matarajio yetu. Pamoja tumeshinda, lakini kuna kitu kimetumiza, kukosa nafasi ya qualify the Champions League barani Afrika. Ukizingatia sisi ni giant wakubwa, tumeingia mpaka kwenye timu 8 bora, lakini tunapokuja Simba Sports wababe wa Tanzania, ambao kuna watu wakija Estadio Benjamin William Mkapa wanapaogopa, wanajua tunaenda kukutana na mnyama, lakini msimu ujao jina watu watalitafuta, yuko wapi huyu, yuko wapi huyu?
Lakini kubwa ndo unaanza kupotea hivyo Bigi.
Mkubwa kuna muda anakuwa kitandani, watoto wanafanya kazi, akirejea aniweshi kama afya njema binadamu. Kuna muda baba anakwenda kazini, analeta zawadi nyumbani, alafu kuna muda anakuwa yuko kitandani, watoto wanakuja, baba vipi, pole pole pole. Ndio hata haya kwa msimu huu najiandaa performance yetu ya msimu ujao tunaipanga. Yaani nilivyoisha mechi kama viongozi wako kama sisi na mbaya kama mashabiki, basi kwanza saa hizi panga inabidi lianze moja kwa moja. Simba quality ya wachezaji ndio imetumbua msimu huu mpaka hapo tunapofikia. Quality ya wachezaji hawana ukatili, yani hawana ukatili. Quality ya wachezaji na ubora na ubovu wa viongozi. Quality ya wachezaji na ubovu wa viongozi wa Simba msimu huu wametepeta vibaya vibaya, wamezidiwa nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Mpira wa Tanzania una mambo mengi. Viongozi wa Simba wamezidiwa kila position, ndani ya uwanja, nje ya uwanja, kwenye simu, kila kitu. Mechi zetu sisi wenyeji hapa na wamezidiwa, tumeona mambo si Waswahili, Mswahili mwenzie anamjua, lakini viongozi wa Simba wamezidiwa kila position, kila unapopajua wewe, nje ya uwanja, ndani ya uwanja, kwenye simu, kwenye Uswahili, kwenye mdomo, kwenye mikwala, kila sehemu wamezidiwa viongozi wa Simba msimu huu, kila position unajua wewe.
Lakini umezungumzia quality ya wachezaji kwamba ni wabaya, lakini nikiangalia goli tu la leo namna lilivyofungwa kinaonana ni kama unaona kuna aina fulani ya wachezaji ambao sio wa mchezaji mbovu kivyo kama unavyozungumza.
Yaani magoli hata ligi ya kwanza kuna watu hawajawahi kucheza ligi kuu Tanzania bara na wanafunga magoli ligi kuu Tanzania bara hawajawahi kufungwa. Kwa kwenye kufunga goli hata kwenye mipira yetu ya makaratasi cha ndimu kuna watu wanafunga magoli hata ligi kuu hawajawahi kufungwa. Hadi mazoezini huku tunacheza huku 20 huku 20. Kuna magoli yanakuja kufungwa, taifa hajafungwa. Kwa hiyo ufungaji wa magoli sio ndio quality ya mchezaji. Quality ya mchezaji mwendelezo wa kila mechi, performance yake ipoje? Performance ya wachezaji wa Simba imekuwa kama tetracycline, huku njano huku kijani, huku hivi, huku na changa, huku MXP. Performance ya msimu huu ya wachezaji wa Simba msimu huu quality imebakia sehemu moja tu. Quality imebakia kwa mashabiki wa Simba peke yake. Tumeonyesha performance yetu bila kukata kuja uwanjani, pamoja timu yetu na matokeo mabaya, lakini viongozi quality yao mbovu, wachezaji quality yao mbovu, kila ni washabiki tu ndio wenye quality iliyolinda standard yake, ni mashabiki wa Simba Sports ambao hatujarudi nyuma kwenye kuisupport timu yetu. Tunamshukuru Mungu tumemaliza msimu, tunajiandaa tena na msimu ujao.
Bigi umekuwa